Wakati janga la korona likiendelea kubadilisha hali ya maisha ya kila siku, wafanyabiashara wengi sasa wanageukia teknolojia kutekeleza majukumu ambayo awali yalikuwa yanategemea kutekelezwa na binadamu. Hapa Marekani, makampuni ya kutengeneza vifaa kama roboti yanaendelea kuripoti ongezeko la wateja wanaonunua roboti kufanya kazi iliyokuwa inafanywa na binadamu. BMJ Muriithi na taarifa zaidi.
Roboti za aina mbalimbali zimekuwa zikitumika kwa muda mrefu sasa kote duniani, huku zingine zikiendelea kubuniwa kwa kutumia teknolojia mamboleo. Hata hivyo, mlipuko wa korona umepelekea tathmini mpya kuhusu umuhimu wa vifaa hivyo, hasa wakati huu ambapo pia kusogeleana hata baina ya wafanyakazi ni moja ya masharti muhimu katika juhudi za kukabiliana na kuenea kwa virusi hivyo. Hapa Marekani kwa mfano, wakati miji mbalimbali ikianza tena shughuli zake, ingawa kwa utaratibu, mengi ya maduka yamejipata katika hali ambayo kwa namna moja au nyingine hayawezi kuwarejesha wafanyakazi wote waliokuwepo kabla ya shughuli kusitishwa kutokana na ugonjwa huo. Na ni kwa sababu hiyo ambapo umaarufu wa roboti umeendelea kuongezeka kwa kasi. Wengi wanaona utumiaji wa roboti kama njia mbadala ya kupunguza gharama. Kwenye duka hili la supermarket, roboti huyu aliyepewa jina la Tali, ambaye alitengenezewa mjini San Francisco, jimbo la California, amekuwa na kazi nyingi mno hii leo, akitembea kila pahali akihesabu bidhaa zilizopo na pia kukusanya ripoti kuhusu ni bidhaa zipi zinazouzwa kwa haraka na zinazohitaji kuagizwa kwa wingi kutoka kwa wauzaji wa jumla. Na sio leo tu, kwa sababu amekuwa akifanya kazi hiyo kwa muda sasa, na mwenye duka hili ameridhika na utendakazi wake. Kinachoridhisha hata zaidi ni kwamba hakuna kumlipa mshahara, ila tu gharama yake ndogo ni ile ya kulipa ada ya kukodi na pia kumweka chaji ambayo haitumii nguvu nyingi za umeme.
Tally is a fully autonomous mobile robot.
Brad Bogodia ni mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Simb Robotics iliyobuni roboti huyu kati ya wengine wanaotekeleza majukumu mbalimbali.
It's designed to make retailers better inventory within retail stores. So with COVID-19, we think there's a stronger case now more than ever for automation and better data within retail.
Kwa sababu ya ugonjwa wa COVID-19, tunafikiria kwamba kuliko wakati mwingine wowote katika historia hivi sasa kuna haja kubwa ya kukumbatia mifumo ya kiufundi kwenye maduka ya rejareja.
We think that will drive greater adoption of robotics.
Tunafikiri hali hii itaongeza hamasa kwa utumiaji wa vifaa kama roboti ambavyo vinatumia teknolojia ya kisasa kabisa.
Lakini pia kuna roboti zingine zinazofanya kazi ya kusafisha sakafu, na tofauti na ilivyokuwa hapo awali, mashine hizi zinatekeleza majukumu yao kwa muda mfupi zaidi kuliko binadamu. Hali hii sasa imepelekea wasiwasi kwamba kuna uwezekano mkubwa kuwa wengi waliosimamishwa kazi huenda hawatarejea.
Great! This game is one of my favorite.
Wachambuzi wengi wanakubaliana kwamba utendakazi umebadilika kwa kiasi kikubwa, jinsi kwamba itakuwa vigumu mno kurejelea kabisa maisha kama tulivyoyajua kabla ya janga la corona. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.